Asante sana Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Lakini pia vile vile niseme basi habari zenyu wote mnaotufuatilia katika ukuu wa Mwafrika wa babe wa kivita basi na historia ya dunia, na wengine wote ambao wamekuwa wakitufuatilia ndani ya MBM channel, kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ambayo ni halisi zaidi na kuepuka kuishi maisha yale basi ambayo ni maisha ya michongo. Lakini kikubwa ni kwamba huko duniani taarifa muhimu kadha wa kadha, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba vita vya Urusi na Ukraine ya kwamba vitatushangaza na vitaushangaza ulimwengu, na sio kwamba eti yajayo yanafurahisha, hapana, isipokuwa yajayo yatatushangaza wote kwa ujumla. Lakini kwa taarifa muhimu mnamo leo tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2022 ni kwamba Zelensky ameiomba dunia, amewapigia magoti washirika wake muhimu ya kwamba mpaka sasa hivi hawana uwezo tena wa kuwahudumia wananchi wao katika upande wa nishati muhimu kama umeme na maji pamoja na gesi, kwamba sasa hivi hawana uwezo tena. Nchi imeharibika vibaya mno, nchi imechakazwa, imechabangwa vibaya mno. Sio tu kwamba Ukraine imepigika, hapana, bali Ukraine imechabangwa, imechabangwa na mwisho wa siku Ukraine ikachakazwa, kwa maana kwamba bidhaa muhimu kama vile mafuta, basi maji na gesi imekuwa ni kitu ambacho ni adimu sana na adhimu katika taifa la Ukraine. Kwa hiyo Zelensky ameiomba dunia na kuipiga magoti kwamba hataweza tena kusustain ama kusimama katika upande wa nishati hiyo muhimu, sababu miundombinu yake mingi sana imekwisha haribiwa ama imeharibika vibaya mno. Kwa hiyo ameipigia dunia magoti kwa mara nyingine tena kwamba anaomba msaada kwa mara nyingine tena. Na ni wazi kwamba endapo Urusi atapiga tena makombora mengine zaidi ya 100 kama yale aliyopiga mnamo tarehe 15 kwa tarehe 16, makombora zaidi ya 100 yalitua katika miji tofauti tofauti 20 ndani ya Ukraine, wakilenga miundombinu muhimu ya nishati pamoja na barabara, mabwawa ya umeme na vituo vya gesi na maeneo mengine. Kwa hiyo Zelensky amesema kwamba hana uwezo tena. Kwa kubwa lingine ni kuu ni kwamba uchumi pia umekufa, vita visikie tu kwa ndugu zako, vita visikie tu kwa ndugu zako, sababu vita havinaga mwenyewe na vita huwa havina macho, vinatua popote pale. Kwa hiyo ni wazi kwamba gharama ya maisha imepanda maradufu. Kipindi anasema kwamba hawajawahi kushuhudia kupanda kwa gharama za maisha nchini Ukraine, na inflation imepanda kwa kwamba imefika asilimia zaidi ya 12 kuelekea 13, jambo ambalo hawakuwahi kulishuhudia katika historia ya Ukraine kwa kipindi cha miaka isiyopungua 41 kwenda miaka isiyopungua 50 iliyopita. Na jambo lingine ni kwamba Zelensky mwenyewe amechanganyikiwa, hajui ashike wapi aache wapi, amechanganyikiwa, hajui aongee lipi azungumze lipi, kwa sababu tukio la tarehe 15 16, tukio ambalo baadhi ya makombora rocket za Ukraine zilitua katika nchi ya nchi jirani tu kilomita 6 tu kutoka Ukraine, zikatua katika huko mashambani huko Poland na kusababisha mauaji ya vifo vya watu wawili. Hatua kauli za mwanzo kabisa za serikali kuu ya Ukraine wadai kwamba makombora hayo basi yametoka katika upande wa Urusi, kwamba Urusi ndo amepiga makombora hayo, na Zelensky mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe, kwa kauli zake mwenyewe, kwa akili zake alikiri wazi kwamba Urusi imehusika na mashambulizi hayo ambayo yameua watu wawili huko nchini Poland. Lakini pia baadaye kidogo akasema hapana, amesema kwamba hana uhakika baada tu ya Marekani, rais wa Marekani Joe Biden kudai ya kwamba hadhani na hakudhani kama Urusi angeweza kushambulia Poland, na kwa taarifa alizopewa na majasusi na CIA kwamba Urusi hakuhusika na rocket ambazo zilitua huko mashambani Poland na kusababisha maafa ya watu wawili. Na pia vile vile Umoja wa Ulaya baadaye pia kusema kwamba pia Urusi hakuhusika, lakini Ukraine, Zelensky ama Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, mchekeshaji huyu amesema kwamba alivalia njuga akasema kwamba Urusi alihusika na sio yeye, lakini taarifa zikasema kwamba wazi rocket hizo basi zilitoka moja kwa moja nchini Ukraine na kutua katika viunga vya Poland. Na kingine nikumbushe watu wa kwanza ya kwamba mwanzoni kabisa mwezi wa 5 niliwahi kuzungumza ya kwamba asilimia misaada hii mingi ambayo inaingia nchini Ukraine ya silaha, sio silaha zote ambazo zinafika moja kwa moja kwa serikali ya Ukraine. Nilisema mwanzo kwamba na pia vile vile taarifa za Denmark na taarifa za Sweden na taarifa za Umoja wa Ulaya kwamba walionya mwanzoni kwamba huenda silaha hizi zikawa zinaanguka katika mikono ya watu ambao sio salama ama sio sahihi, na ndio maana na wakati mwingine silaha hizi ambazo zinapelekwa Ukraine kama misaada zinaweza pia zikaangukia katika mikono ya manyang'au ama watu ambao hawajui taratibu ama hawana akili timamu. Sasa mambo yamewageukia wao wenyewe. Kwa hiyo baki ni kitendawili, ni kizungumkuti kwamba ni nani haswa amehusika na shambulizi ambalo limefanywa ambalo limeua watu huko nchini Poland. Nani haswa amehusika? Je, amehusika Urusi? Jibu ni hapana. Lakini je, nani amehusika? Amehusika Ukraine. Ukraine wao ndo wanakuwa suspected namba moja. The most suspected ni Ukraine, japo Zelensky amesema kwamba hajui hata mwenyewe pia hana uhakika kwa 100% kama kombora hilo limetoka Urusi ama Ukraine. Maana ni kwamba amechanganyikiwa. Na Emmanuel Macron naye pia amesema kwamba kombora hilo naye pia hana uhakika kama limetoka Ukraine. Emmanuel Macron huyu kiongozi wa michongo michongo wa Ufaransa, ambaye katika uongozi wake Ufaransa imepoteza umaarufu sana barani Afrika na uchumi wake pia umeshuka sana kwa kipindi hiki na ushawishi pia umeshuka sana kwa upande wa Ufaransa. Lakini wazi kwamba mpaka sasa hivi taarifa za msingi ni kwamba rocket hizo zimetoka nchini Ukraine. Hata hivyo, taarifa zingine katika mengi mengineyo ni wazi kwamba Zelensky amesema kwamba yuko tayari. Zelensky waeleweki, mara yuko tayari kwa mazungumzo, mara utamsikia oh, hatuko tayari, mara tuko tayari. Amekuwa akiropoka ropoka tu. Nakumbuka kauli ya Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kusema kwamba wanasiasa wa Tanzania au wa Afrika, kuna wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Aliwahi kusema ndio kama unaona Zelensky, mara niko tayari, mara siko tayari, mara ni Urusi amehusika na kombora la Poland, mara mimi mwenyewe sina uhakika. Kwa ni wazi kwamba yeye mwenyewe pia amechanganyikiwa, mambo ni magumu, vita visikie tu kwa ndugu zako. Kwa hiyo ni wazi kwamba wanazengo, taarifa zingine muhimu ni kwamba Urusi anajiandaa upya na wala hana wasiwasi, isipokuwa hofu kubwa ya Volodymyr Zelensky. Hofu kubwa ni kwamba anadhani labda huenda akaja akatumia, sababu article number 5 ya umoja wa kujihami wa NATO nasema kwamba mtu yoyote atakayemshambulia mwanachama wa NATO afahamu ya kwamba ameishambulia NATO. Japo kuna article nyingi sana, ziko article nyingi sana, lakini mojawapo muhimu nasema kwamba mtu yoyote atakayemshambulia mwanachama yoyote wa NATO basi afahamu ya kwamba mtu huyo ameishambulia NATO. Na kitendo hicho maana kwamba ukimshambulia mwanachama wote wa NATO, maana ni kwamba basi jeshi la NATO lote linakugeuzia kibano wewe. Sasa wamelikoroga wao kwa wao, wameshambuliana, hawajui wafanye nini, hawajui waanzie wapi, wamelikoroga. Je, NATO wataivamia Ukraine? Je, NATO wataiadhibu Ukraine? Je, NATO wataichukuaje Ukraine? Kwa sababu mpaka sasa hivi ni wazi kwamba vikosi vya Ukraine vilishiriki katika kutuma makombora, na pia vile vile ni wazi kwamba kumbe Umoja wa Ulaya hauna ulinzi wa kutosha. Kama makombora yanaweza yakatua tu katika nchi ovyo ovyo na kuua raia, maana ni kwamba Umoja wa Ulaya hauna ulinzi wa kutosha. Maana ni kwamba hata Umoja wa Ulaya ukiingia vitani na Urusi watapigika, watachabangwa vibaya mno. Kwa bado ni kwamba Umoja wa Ulaya unahitaji ulinzi wa kutosha. Mpaka sasa hivi ninavyoongea, ulinzi bado hautoshi. Ni mifumo ya ulinzi pia ya Ukraine bado pia ni dhaifu. Lakini pia kubwa nyingine ambayo ni kubwa kuliko ni wazi kwamba Zelensky anajaribu kuwaza hapo nchini Ukraine, je, aendelee kupokea misaada ya kivita kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Marekani, Lakini pia vile vile nchi yake iendelee kuwa gizani na vyanzo muhimu vya nishati viendelee kushambuliwa? Ama je, aamue mwenyewe Zelensky kukaa meza moja, kuyazungumza, kuyamaliza na Vladimir Putin ili vita viishe, au aendelee kuwa maskini jeuri ili aendelee kupokea kichapo kama kawaida? Sababu inavyoonekana ni wazi kwamba Urusi anazidi kuipeleka Ukraine gizani. Urusi sasa hivi vita vingi halengi raia, anazidi kuipeleka Ukraine gizani. Maana kila siku anapiga miundombinu, analipua mabwawa ya umeme, analipua miundombinu ya gesi, vituo vya mafuta, depo, kila siku. Na kadri siku zinavyozidi kuenda ni wazi kwamba Ukraine, asilimia 80 ya Ukraine wapo gizani. Na reparation na ukarabati ambao unafanyika unachukua wiki moja, wiki mbili mpaka wiki 3 ili kurestore swala zima la umeme. Sasa je, Ukraine aendelee kupokea misaada kutoka Umoja wa Ulaya, kutoka Marekani, lakini pia vile vile aendelee kupokea kichapo cha mbwa koko cha miundombinu yake, ama aamue mwenyewe kukaa meza moja, wayazungumze, wayamalize? Wanasema wanazengo ya kwamba ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola. Wanasema Plato kwamba knowledge is the source of power. Unapokuwa na maarifa unakuwa na taarifa, unapokuwa na taarifa unakuwa na maarifa. Elimu haina umri, elimu haina dini, elimu haina cheo. Msisahau kupata kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani. Lakini pia vile vile msisahau kupata kitabu chenu pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika wanapitia nyakati ngumu sana. Wanafikiri wakiwa wako ndani ya box, hawafikiri wakiwa wako nje ya box. Na ndio maana Afrika imekuwa ikipitia nyakati ngumu sana, na hatuwezi kupiga hatua hapa, hatuwezi kupiga hatua hivi leo, kwa sababu bado akili za Mwafrika ni zile zile, akili za mtu mweusi ni zile zile, mifumo bado ni ile ile. Kwa msitegemee mabadiliko sana kwa upande wa Afrika. Kitabu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo bado sokoni. Kitabu hicho ni shilingi 30,000 tu, Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika. Na kitabu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani ni shilingi 25,000 tu, kipo sokoni. Na pia vile vile kitabu chenu cha Najuta Kwenda Chuo Kikuu bado kinakuja ndani ya siku chache zijazo, kipo sokoni. Utapiga namba 0762 15 50 25, 0762 15 50 25. Wanazengo wanasema kama vita visikie tu kwa ndugu yako. Bado tupo nchini Ukraine, bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu, bado uchumi unayumba, bado chakula ni kimekuwa ni shida barani Ulaya, gesi ni shida, mafuta ni shida. Lakini je, waamue lipi? Je, wazungu waendelee kusupport Ukraine ili vita viendelee na ili hali iendelee kuwa mbaya zaidi, au basi waamue kukaa kitako kujadili kitu zima ili kumaliza mgogoro huu? Bado kipigo kinaendelea. Kwa Zelensky amesema kwamba yuko tayari pia kuzungumza na Ukraine na Urusi tena, lakini ameomba ya kwamba chonde chonde, niko tayari kuzungumza na Urusi, tuyamalize kiutu uzima, tuyamalize kiungwana. Lakini pia ameomba wazi kwamba mazungumzo hayo ya amani kati yake yeye na Urusi basi yawe mazungumzo ya wazi, yawe mazungumzo ya wazi, iwe ni open forum, kwamba yasiwe mazungumzo ya kujifichaficha nyuma ya ukuta, kujifichaficha ndani ya ofisi, yawe mazungumzo ya wazi. Nisema mwanzo kwamba mwezi huu wa 11 mwaka 2022 ndio mwezi pekee ambao utatupa picha ya je, nani anabaki na nani anasonga mbele. Mpaka sasa ninavyoongea, zaidi ya raia wa Ukraine milioni 10 kwenda milioni 20 wapo gizani. Na pia vile vile Umoja wa Ulaya na Ukraine kwa ujumla wanasherehekea sikukuu ya Christmas wakiwa bado na uhaba mkubwa wa gesi, wana uhaba mkubwa wa chakula, wana uhaba mkubwa wa mafuta, lakini pia vile vile baridi kali sana kwa mara ya kwanza katika historia, sababu wanatumia gesi kama njia pekee ya kupoza ukali wa baridi. Wanazengo yangu mimi ni hayo, mengine ni mengineyo.
Nasalimu sana katika ukuu wa Mwaafrika, na ukuu wa Mwaafrika ukadumu kwetu milele. Basi katika Mungu. Asanteni sana.